Ni nani? Karibu, karibu.
Ah, Madam Boss.
Ah, sasa kwa nini mbaya?
Habari?
Bwanangu amesahau nini?
Ah, hajasahau kitu. Mimi ndio nimesema tu nikuje hapa nikusalimie kidogo.
Oh. Mm. Sasa hajasahau kitu. Ako sawa penye ako ama kuna?
Hajasahau kitu. Madam, unakaanga vizuri jioni tu kwa nyumba. Hivi umevaa tu kwa nyumba peke yako?
Asante.
Hey, hata bosi pia amejaribu.
Lazima jaribu.
Pia mi nimekuja hapa.
Mm.
Najua msichana ukiona bosi wako ako na msichana mzuri lazima mumwambie tu reality, si ndio?
Na umekuja na saini time ya job. Kwani umetoka wapi?
Hapana, ni ku relax tu. Si unajua ile nyumba yenu ingine mnajenga pia sio mbali.
Oh. Naweza kuofa nini?
Hata kama soda iko.
Sawa.
Madam. Hey, bosi naye amejaribu kweli. Kana munanga sister ingine?
Unataka?
Hey, hiyo mbegu yenu ni mbegu ya kweli. Hiyo mko na background mzuri.
Nitakuletea sister yangu.
Uko na background mzuri kabisa. Hey. Sasa sister yako ndio mkubwa ama we ndio mdogo?
Mimi ndio mkubwa.
We ndio mkubwa.
Mm.
Mimi lakini mimi unajua we bosi, asante sana. Hey, unanirudia tena kwa macho. Ni tamu sana. Kuna mpaka biskuti na sambusa. Mnakula vizuri.
Karibu.
Na mimi sasa nimeingia kitu kingine inaitwa Apex Ridge. Hiyo hata mimi nitakuwa nina maintain tu.
Napika tena ndio gani?
Sasa mimi nimekuja hapa.
Mm.
Kuna kitu nataka kukuambia. Wewe ni msichana mrembo na tena uko na mwili mzuri sana. Unaona huyo bosi? Bosi anapenda wanawake kabisa. Huyo bosi wangu.
Mbona mimi sijaipata kichips?
Oh. Sasa juzi wamekuja na mwingine hapo Muslim ati anaita Petit. Muslim ati anamuonyesha hii nyumba ndio yako. Sasa sijui hata wewe mbona anakupima.
Hii nyumba yangu ama hiyo yenye iko kwa site?
Ile tunajenga. Si ndio nakuambia?
Eh, nyumba yangu ni nyumba ya Petit tena.
Sasa mimi ndio nikasema hii kama siku moja utapata hii siri badala ya bosi apoteze. Nianze kukuambia mapema hata siku mtaachana hapa mbele.
Sasa mi
Mkidivorce, unajua mimi ndio nilikusaidia utukae. Unaona? Hiyo siku atakuwa ni
nitajua juu unaniambia ukweli.
huyo anabadilisha wanawake. Si mimi ndio naendanga na yeye kwa hata nikimbebea nini?
Naweza mpigia ukuje mnini useme hizo vitu unasema kisikia.
Au simpigie. Azi ati unamwambia, si unajua unyamaze tu.
Ninyamaze.
Unajua hata ile siku tulienda kwa club, alikuja na wasichana wangapi? Watatu. Na mimi akisanipatia kitu mimi na nyamaza. Lakini niliona tu picha yako ingine Facebook, nikasema huyu msichana sio wa kuacha hivyo.
Wanakuwa ngapi?
Watatu wanaenda nayo sijui mara ngapi. Walikuwa nasikia akitaja kitu ati Tirisa.
Ni nani? Ni karibu.
Hiyo ni nani?
Oh, babe.
Yes.
Hi.
Bosi. Kwani ulikuwa karibu? Hey.
Kwani nini imefanyika?
No. Bosi.
Mbona leo mnakuja kuja kwa nyumba mapema?
Eh.
Naona hata mfanyikazi wako pia amekuja hapa.
Na kwani umeniacha site ukakuja huku kwangu kwa nyumba?
Siku unajua mimi nilikuwa nadhani wewe pia umekuja nikuja nikuombe nini. Sasa unaona nilidhani uko busy nikuje nifundishe madam ile mambo ya Apex Ridge. Ndio namwambia it is very secure.
Sasa unamfundishaje na umeniacha kazini nikimalizana na hao wenye walileta materials?
Sijakuacha kwa ubaya. Si unajua bibi ya boss wangu sio nini. Unajua madam, sasa kuna kitu inaitwa Apex Ridge. It is very secure.
Sasa hapa Chris ndio
All transactions are automatic.
hiyo ndio ilikuleta.
Unanipata? Alafu unajua interest yako, you can withdraw your interest. Mimi naweza kuongelelea mambo ya Petit kweli. Unajua bibi yako ako na wanawake wangapi kwa mili yake? Mimi nimekuja hapa nikamwambia madam, kuna kitu siri imetoka hapa juu boss ametoka kidogo. Acha nikwambie mambo ya Apex Ridge live. Unanipata? It is very secure, transactions are automated. Unanipata? Trading can start within a short time as 6 hours to 24 hours. Unanipata? Now you can withdraw. Unaweza toa interest yako at any given time. Hiyo ndio kisongo nimeongea hapa. Usinifikirie vibaya. Mi ni mtu tu wa kawaida. Mwananchi wa kawaida mwenye anakufanyia kazi. Na pia mi nataka kuomoka hata bibi yako aomoke. Ama semeji Madam Boss nimesema nini? Nimeappreciate tu, Madam Boss umevaa kinyasa mzuri. Akitembea huku naona boss wangu. Akitembea huku naona boss wangu.
Hata unaona bosi wako.
Anafikiria vile boss wangu ame invest.
Hiyo ndio kitu nimesema. Unanipata?
Na unamwangalia tu.
Unajua
Mimi unaona vile umepea wafanyikazi wako nini?
hata nimeshindwa nimwambie aje.
Freedom kuja kuja kwa nyumba yangu kila saa mimi sipendi.
Ah, na kwani nikikuja kwa boss yangu kumbe ni mbaya?
Si ati ni mbaya. Sasa unaweza mwachaje kwa kazi unakuja kwangu?
Sikuwa nimekuja kwa hiyo kitu unafikiria. Mi niko na uwezo gani ya kufikiria hivyo?
Sasa acha nikwambie, kuzoeana iishie huko kazini. Unaona?
Ah.
Kuzoeana iishie huko kazini. Mambo na kunifuata na hadi huku kwangu na familia hapana.
Mimi hajaniona hata ni wewe unaendanga kwake.
Ah, boss wangu kwani leo uko aje hapo?
Si hata wewe uko na bibi?
Hata mi niko na bibi ndio.
Sawa, si uende huyo wako uende umuelezee nini Apex Ridge.
Na kwani vile nimekuja hapa nimekosea?
Huyu wangu namuonyeshanga.
Nimekuja hapa nimekosea?
Sijasema umekosea, lakini tabia ya kuniacha kazini kila siku na unakuja kwangu, achana nayo.
Bwana boss bana.
Kutoka leo.
Boss bana, nyinyi pia msiniongeleshe vibaya juu mko kwa nini?
Heshima tu idumu tafadhali.
Hata mimi naishi kwa kijiji but hata sisi tunaishi.
Lakini heshima idumu.
Sasa unanifukuza juu nimekuja hapa.
Hadi ukawekewa soda na nini na kwanza acha hizi tu. Acha
Kwani unaninyang'anya soda boss? Unaninyang'anya soda juu nimekuja hapa kama huko.
amuka uende tu.
Kwani hii soda una afford ngapi ngapi zimejaa kwa fridge?
Amuka tu uende.
Kwani madam nimekosea, nimekuambia kitu mbaya, kuna kitu nimefanya hapa na wewe?
Unaniacha kazini unakuja huku kwa bibi yangu. Hiyo inamaanisha nini?
Sikukuja kwa siri, nimekuangalia hapo nje, kumbe ulikuwa huko kwa nyuma yangu.
Na si umetoka tu huko unaenda choo, enda tu tupatane site.
Ah, sawa. Baki na hiyo soda Mungu kuje mnaona.
Nitakulipa pesa yako nitakulipa pesa yako na utoke kwa hiyo site. Na we pia next time before ufungue mlango unaangalia tu mwenye unamfungulia mlango.
Sasa si mimi nimejua maybe ulisahau kitu kwa nyumba amekuja kunini.
Ametoka huko kazini eti anaenda choo. Sasa huku kwangu ndio choo. Sasa nimeshindwa. Next time angalianga watu unaenda tu hapo kwa kio unaangalia ni nani nini, unataka nini, alafu mnamalizana hivyo. Sawa?
Sasa nimekusikia.
Niletee maji.